Bane, mambo vipi? Mambo vipi? Abi Baba hapa A.K MzalendoTV. Tuko na msanii mkubwa kumuuliza majina yake, halafu tuendelea na interview yetu kama kawaida. Bro, unaitwa nani?
Yes, kwa majina naitwa Nanare aka Wolf King of the City.
Bane, sasa Omari Nanare. Kwa nini Omari Nanare? Haikuwa tu Omari.
Kwanza Omari tushalifuta hilo kwenye kategori zetu.
Kwa nini?
Kwa sasa ni Nanare tu. Kwa hiyo ukiandika Nanare pale unanipata kiurahisi zaidi. Nia na madhumuni ya kutia Nanare peke yake, kwa sababu Omari ndio jina langu la ukweli. Wakasema tutoe hilo jina tubaki na nickname tu ya Nanare, tuondoke na Nanare.
Oh. Sasa bro, skendo ya kufanya sisi tukutafute leo ni skendo ambayo imepita wiki mbili nyuma za kuhusu video yako au mziki wako wa Simjui. Simjui bana, umeposti kwenye YouTube. Tukaangalia baada ya saa moja, saa mbili tukaona tena imetoka. Tuambie gisi ulivyoona ya kwamba video yako haiko available tena kwenye YouTube, ilikukata kiasi gani?
Kwanza ile nilifanya kuamka asubuhi nikakuta wimbo aishaufuta tayari. Ni kitu ambacho kiliniumiza sana, kilinikata sana kuona wimbo hauonekani tena. Maana nilitumiwa meseji nyingi na watu wengi, mbona wimbo hauonekani, wimbo ni na nini? Nikaenda mimi kuangalia pia nikakuta tumepigwa copyright ndugu yangu. Sasa ikatubidi sasa sisi tumtafute jamaa ili kuyajenga turudishie wimbo wetu. Tukamtafuta jamaa akatupiga mikwala yake pale, akatuambia inabidi tumlipe 1000 ila turudishie ngoma. Sasa mimi nikasema sasa tukulipe kivipi na wakati hatujakopi chochote kwenye ngoma yako? Maana hata watu wengi pia waliona kazi wakasema jamaa hajakopi chochote. Jamaa akasema no, mpaka ifike hatua YouTube waitoe basi waliona pale mumenikopi. Kwa hiyo nyie fanyeni tu munani mulipe hizo hela alafu narudisha ngoma yenu. Nikasema no, hatuwezi tukalipa kitu ambacho tunaona kabisa hatujakukopi. So maongezi yetu sisi na yeye hayakuisha vizuri, ikatubidi na sisi pia tu claim kwamba hatujakopi chochote.
Ewa, wadau wanauliza kwa sababu yule ni msanii mwenzako, mubembe mwenzetu, ikawaje tu akastaki nyimbo yako na ikatolewa kwenye YouTube? Wadau wameshasema ya kwamba ile nyimbo hazifanani kabisa, tukaposti tukafanya nini, hazifanani kabisa. Tuambie, nyimbo imesharudi, tunapenda kujua mawasiliano yako wewe na Abri yako sawa au ndo wadui umeanzia pale pale kwenye kutoa nyimbo?
Yule jamaa mimi naye kwa sasa tuongei. Alafu unajua wasanii wivu tushe. Wivu, wana wivu na mimi. Kwa sababu anajua huyu dogo kasha tuacha kilomita 100. Sasa maana ukiangalia kwa sasa hakuna msanii mkubwa kama mimi. Anasikia, so lazima maadui wanaongezeka kwa wingi. Kila siku lazima nikutane na maadui mitandaoni. Kila siku kuchambwa ni mimi, kila siku kusemwa ni mimi. Lakini kuna sometimes unaelewa kutokana si ndo nishawaacha kilomita 100 hawa, lazima wahangaike. Na najua tu nia yeye kwenda kushusha ile ngoma ni ili tu kuziba, unajua, kwa sababu ilikaa siku mzima wimbo haupo YouTube. Hasa hapo can you imagine siku mzima wimbo haupo YouTube. Nimepoteza wafuasi wangapi wangeenda kuangalia ile ngoma au wangeenda kusikiliza ile nyimbo. So honestly ni wivu tu, lakini Mungu yupo pamoja nasi. Wimbo ulirudiaga na mashabiki wanatamba nao.
Okay, tuachane na hayo, twende kwenye Simjui. Idea ilikuwaje mpaka ikatokelezea ile nyimbo ikatoka na ikamalizika? Tunapenda kujua idea nani alitoa, kati ya wewe au mke wako? Kwa sababu si rahisi kumshirikisha mke wako kwenye nyimbo na tukamjua kabisa Kimnana anaimba. Tunapenda kujua ulimshawishi aimbe au yeye ndo alikuambia kwamba mume wangu mimi nataka niimbe?
Mimi ndo nimemshawishi, mimi ndo nilimshawishi. Maana ule wimbo kwanza tuliimba mambo ya reality, mambo yanaendelea mitandaoni. Ule wimbo tulichokifanya sisi, kwa sababu mambo yalivyotokea mitandaoni huko, vurugu nyingi ilileta mpaka fujo ndani. Sasa ikawa kila siku tunagombana gombana mimi na mke wangu. Lakini nikasema hasa kwa nini tusipeleke fujo studio, twende basi tukafanye kitu kutokana na vurugu iliyopo ndani ya nyumba. So after that ndo tukaingia studio tukaenda kurekodi mangoma sasa.
Ugumu ulikuwa wapi kufanya kazi na mke wako?
Ugumu ulikuja pale kumnyoosha, kwenye kukaa kwenye key, Na kuimba vizuri, maana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaimba ile hasira hasira, yani kama anaimba sasa na uhalisia wote wa serious, hasira zake zote nazipeleka, sijui nikamwambia no, ifo wimbo unatulia nini na nini, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kitenda kwenye watu wengi, kitafika kwenye watu wengi. Kwa hiyo inabidi u calm down, alafu uimbe kama mwimbaji, sio uimbe kama mfokaji. Na mambo alienda vizuri, tukarekodi vizuri na ngoma ikakamilika, lakini changamoto zilikuwa nyingi tu.
Eba, ni ukimwona mpe hongera zake kwa sababu ile nyimbo amepita kabisa. Alafu pale simjui. Eba ne, tukiangalia vizuri sana Simjui ni ngoma yako kubwa sana na inapendwa sana mpaka sasa hivi.
Oh yeah.
Challenge ni nyingi sana kwenye TikTok na Instagram. Tuambie mapokezi ya Simjui kwako yamekupa tafsiri gani kwenye mziki wako?
Mapokezi Simjui, kwanza ule wimbo ukiona tu tuna rekodi, mimi nilikuwa nauona mbali. Sasa nilikuwa naona, nilikuwa nasema ngoma tukiposti lazima watu watarukana na wataipenda sana. Lakini sasa kilichokuja kunishangaza, mapokezi ambayo nilikuwa niko nikiyafikiria yamekuwa makubwa zaidi. Ukiangalia ile ngoma yangu, yani ni ngoma yangu kubwa, maana tujua ngoma haijawahi kwenda vile kwa muda mfupi kama ile kwa ngoma zangu zote. So ile ngoma mapokezi yake ni makubwa sana, na ni kitu ambacho na appreciate watu ambao wananifuatilia, wanapoteza muda wao kwenda kusikiliza ngoma zangu, na appreciate sana. Na I hope pia kabla mwaka hujaisha kuna kazi nyingine tutatoa. Yeah.
Poa sana. Poa sana. Sasa wadau wanauliza kwenye Simjui kuna majina yametajwa.
Yeah.
Kuna wakina Recho, kuna Wafaima, kuna wengine na wengine. Sasa wanataka kujua sababu ya wale watu kutajwa kwenye mziki ilikuwa ni nini?
Nikizani sababu ya kuwataja wale watu ni kutokana na situation ilivyokuwa. Nikizani hapa juzi juzi kuliwahi kuvuma tetesi za sijui na mtongoza Rachel, kitu kama na hiko. Kuliwahi kuvuma tetesi za umoja mwanamke anaitwa nani, Grace, na ndio maana pia vile vile kuna zingine tetesi zilivuma za mimi na Faima. Yaani ukiangalia ndio maana yale majina yalitumika kwenye ule wimbo, Faima nani yako, Grace nani yako, Rachel nani yako. Yaani tunaimba ile uhalisia.
Uhalisia.
Yeah. Uhalisia kutokana au ni watu ambao skendo zangu mimi nao zishaga zungumziwa sana, zishaga semwa sana. Kwa hiyo tukasema inabidi tutumie haya majina kutokana na ndo watu ambao huwa wanasema nao kila siku. Utasikia una Nare na Rachel, na Nare na Rachel, na Nare na Faima na Faima. Na tukaweka pale chorus, Faima nani yako simjui.
Hapo napapenda sana. Hapo napapenda sana kwa sababu ndo naona panaponogesha. Alafu pale mke wako anaporudilia, alafu unakataa mara unakubali mara hivi. Pale ndo pananogesha mziki. So kazi nzuri bro, kazi nzuri na ni kazi moja tofauti sana kwenye nyimbo zako zote.
Shukrani. Shukrani, shukrani.
Simjui. Napenda nijue
Yeah.
majina yote yaliyotajwa, kuna jina moja mpaka sasa hivi watu wanauliza kwa nini, au mke wa Nanare amesahau, au walikataa tu wasimweke, au kulingana na wanapenda kujua.
Yeah.
Wote mmewataja, lakini kuna jina moja tu, Jane, haijatajwa kwenye mziki. Kwa nini Jane hajatajwa? Na wakati yeye ndo alianza kuvuma kabla ya wote, kiki za Jane ndo zilianza mapema. Kwa nini yeye hakutajwa kwenye mziki?
Nikizani chanzo ya kutokutajwa ni kutokana wimbo tulipata dia kurekodi wimbo yaliyovuma mambo ya kina Rachel, ya kina Grace. Kwa hiyo hao ndo watu ambao tulipita nao. Kipindi chake alichokuwa akivuma hatukupata idea kurekodi wimbo. Kwa hiyo tulikuja kupata idea baada ya watu sasa kuja kina Grace, kina Rachel, ndo tukasema turekodi wimbo. Kwa hiyo inawezekana mojawapo ya sababu hakukuwa kwenye akili yetu pia. Watu ambao walikuwa kwenye kichwa chetu na watu ambao walikuwa wakizungumziwa kwa kipindi hicho, kina Grace, kina Rachel.
Poa sana. Mr. Nanare tunamzoea kwa kiki sana. Mpaka sasa hivi mpaka sasa hivi USA mzima wanamzungumzia Omari Nanare ndo msanii anayefanya vituko kwenye mitandao mpaka watu wanakubali. Tuambie, yale tunayoyaona kwenye mitandao huwa ni reality au ndo zile kiki za mziki tu?
Wengi wanasemaga mimi sijui nafanyaga kiki, napangaga vitu sijui vya character vya nini, lakini kiuhalisia kabisa ukisikia chochote kuhusu mimi mitandaoni basi jua huo ndo kweli wake.
Sijawahi kupanga kitu eti mfanye hivi ili ni trend na nini, hapana. Vitu vingine vina trend tu automatic. Unajua mimi ni msanii na mimi ni mtu ambaye nafuatiliwa, watu wananizingatia. Sasa ukija kuangalia kuna vitu ambavyo unajikuta mimi sipendi viende mitandaoni, lakini kutokana tu jina lishaenda lazima yaani unajikuta tu kitu kinaponyoka kinaenda mitandaoni.
Okay, kama unasema sio kiki, ni reality, ni maisha yako kabisa.
Yeah. Yeah.
Tuna maswali matatu, ni ndio au hapana?
Right.
Alafu hapa wadau watajua kwamba ilikuwa ni kiki au ilikuwa reality kama jinsi anavyosema. Swali yangu ya kwanza, Nanare alikuwa anatoka na Recho kimapenzi?
Nope, hapana. Hapana, umesema ndio au hapana? Yeah, hapana.
Okay. Nanare alikuwa anatoka na Faima kimapenzi?
Hapana.
Nanare alikuwa anatoka na Jenny kimapenzi?
Hapana.
Nanare alikuwa anatoka na Grace kimapenzi?
Hapana.
Sasa tuambie, yale yanayotokea kwenye mitandao ni reality au ndo zile kiki tunazoziona?
Okay, acha niseme, acha niweke kila kitu clear, watu waelewe kitu kimoja. Unajua baadhi ya wale yao watu ambao umewataja hapo, baadhi yao walikuwa ni marafiki wangu wa karibu, yani ushikaji kabisa wa karibu. Na walio wengi wanasemaga kwamba hakuna rafiki baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo kutokana wengi wanaamini hivyo, ndio maana wakasema hawa watu sio marafiki, watakuwa tu wanapendana. Lakini hao watu wote ambao umewataja hapo ni marafiki wangu. Lakini ni like kudate na Grace, ni like kudate na Grace. Yeah, Grace ndo niliwahi kutoka naye before. Zamani kipindi hicho, lakini ishakuwa muda mrefu sana.
Kwa kipindi hujaoa Kimnana au ndo kipindi hicho?
Yeah, ilikuwa sijaoa.
Hujaoa.
Yeah, nilikuwa sijaoa.
Sasa tuambie, umeshamuoa Kimnana, unaishi naye, mnajenga familia, kulingana na haya matukio kwenye mitandao, tuambie situation ya wewe na Kimnana ndani panapotokea hizi skendo za kwenye mitandao.
Yeah.
Kuna wanaomtukana, kuna wanaomkejeli, kuna wanaomposti na kumwandikia maneno mabaya sana.
Yeah. Yes.
Yule ni mke wako. Tuambie, ikifika situation kama hiyo, huwa ana act vipi ndani na huwa unamtuliza kwa aina gani?
Yeah, ni mtu kwanza apendagi kutukana. Akiona negative comment anatukanwa, huwa anachukia sana. Lakini mimi huwa namwambia kitu kimoja tu ya kwamba inabidi kwanza ajichukulie ni star, maana ameolewa na mtu star. Sasa mimi ni star. So kama mimi ni star lazima kutukanwa, kusemwa, kuchekwa, sijui vingi lazima tutakutana navyo. Kwa hiyo inabidi tuwe tuna understanding ile fulana mimi zamani nilikuwa nikichukia sana mtu akinitukana. Unanitukanaje mwanangu wewe? Lakini kuna zile level kifika unachukulia mimi ni mtu wa aina hii, inabidi nizoeane na hiyo hali, maana ndo hali ilipo. Najua ikitokea hata leo nikipost wimbo mzuri, lazima tu kuna baadhi watatukana, atasema dogo hapa kuna kitu, oh sio mzuri. Maana hata Yesu kuna kipindi alikataliwa. Hata Yesu kuna tu alimpinga. Kwa hiyo zile comment kwa my wife huwa zinamsumbua kidogo, lakini huwa namwambia kila siku inabidi ajijue yeye ni mtu ambaye ameolewa na star. Sawa, kutukana lazima itakuwepo. Yaani hiyo afanye nini, nini lazima itakuwepo. Kwa hiyo vitu vingine azichukulia tu kawaida. Yeah, azichukulia tu simple.
Vizuri sana, nimependa ulivyoongea. Nadhani kwenye mahali alipo atasema kweli mume wangu ananipenda. So napenda kujua kwa sababu inasemekana na kuna baadhi wameshasema sana tena sana, yule jamaa Nanare hajui kuimba, na aliyesema kitu hichi anaitwa Nado Boy. Nadhani unamfahamu Nado Boy.
Yeah.
Nado Boy bana, kwenye interview yeye na za kuhusu Omari Nanare, anajua kuimba au hajui kuimba. Yeye maoni yake alisema ya kwamba Omari Nanare hajui kuimba, lakini kwenye vitu vya kutusumbua kwenye mitandao hivyo ni vitu vyake kabisa, anaweza yule jamaa. Uliposikia au ulipoona Nado Boy akisema kwamba Nanare hajui kuimba, bali yeye anatuweza kwa makikikiki zake za kwenye mitandao na anastahili sana kuigiza, ulivyosikia hivyo na ulivyoiona interview hiyo, yale maneno ya Nado Boy yalikukata kiasi gani au yalikupa motisha kiasi gani?
Okay, kwanza mimi hakunikata. Nilichekaga sana. Na nia kucheka ilikuwa ni kutokana na maneno yake aliongea. Mimi sema kitu kimoja tu ya kwamba sio kila mtu atasema jamaa unajua kuimba, hapana.
Hata leo kuna watu wanasemaga Diamond hajui kuimba, lakini ndo mtu ambaye anakimbiza Tanzania mzima. Sawa. Na ingekweti sijui, kwa sababu tukiangalia mpaka sasa Burna Boy na Davido, kuna watu wanasemaga jamaa wanaga sauti ya kuimba, hawajui kuimba, hawajui chochote kuhusu muziki, wana bezi yani nini. Lakini ndo watu ambao wanapeleka muziki wa Afrika, ndo watu kila siku wanabeba Grammy, wanabeba tunzo kubwa. Kwa hiyo ile nilichukulia tu ni changamoto, ni changamoto tu. Alafu tena isitoshe Nado Boy is one of my big brother, ni mtu wangu wa karibu sana yule jamaa. Tujaanza jana ujuzi, mimi naye tulianza urafiki kitambo sana, mpaka leo sijawahi kugombana naye na ni mshikaji wangu, lakini najua alikuwa aliongea tu mtandaoni, lakini in reality, yani ndani kwa ndani, jamaa shabiki wangu namba moja.
Hata hivyo yeye alisema kwamba yeye ni mshabiki mkubwa sana wa Omari Nanare, lakini anachoshangaza ndio hicho alichokisema, lakini ni lazima mtu aseme kulingana na maoni yake na anavyoona. Yeah.
So huenda alijisikia kuongea vile, na huenda unajua unaweza ukashabikiwa mtu lakini haukubali uimbaji wake, vyote vinawezekana. Huenda ni shabiki lakini hakubali uimbaji, vyote vinawezekana. Lakini ninachokijua nikikutana na mtu ananitukana sijui jamaa hujui kuimba, una sauti ya kuimba, na wanachukulia tu poa, simple. Mimi kazi yangu tu ni kuingia studio na rekodi na post wimbo. Hiyo najua kuimba sijui kuimba, sasa ni nyewe mashabiki sasa huko mjini ni cha kama mtasema najua sijui, yashakuwa ya kwenu. Mimi sijui najua kuimba sijui kuimba, sitakaje hata kujua kama najua au sijui. Mimi kazi yangu ni kuposti tu wimbo, ni nyie sasa huko muamue jamaa hujui kuimba unajua kuimba basi. Na ndio maana nikipata negative comment za hivyo, watazinisumbua.
Poa sana, poa sana, poa sana. Wandugu wapenzi watazamaji wa A.K MzalendoTV, tunaendelea na interview yetu na msanii mkubwa Omari Nanare, na tunaendelea na maswali yetu kama kawaida. Tunapenda kujua Nanare tulimzoea kipindi cha nyuma sana, miaka miwili, miaka mitatu.
Yeah.
Nanare alikuwa akirap, lakini siku hizi miaka hii hatumuoni kwenye rap tena, ameshakuwa kwenye R&B. Tuambie nini ilikuwa sababu ya Nanare kuchange kutoka kwenye rap na kuja kwenye kuimba?
Swali nzuri sana. Zamani nilikuwa nikirap, kwa nikirap kabisa, nikiflow vizuri sana. Na wengi walikuwa wakinikubali kwenye kurap. Lakini kutokana na mazingira ambayo nilikuwa nikiyaishi na watu ambao nilikuwa nikiishi nao walinishawishi sana niingie kwenye R&B. Wakasema jamaa anza kuimba, maana kwenye kuimba pia uko vizuri. Kwa hiyo hicho ni mojawapo ya kilicho ni transfer kwenye kurap mpaka kwenye uimbaji, kutokana na watu walikuwa wakinizunguka. Walikuwa wakiniambia unajua hizi ngoma za kurap hizi huwa haziendi sana, ni zile ngoma tu za kuchana, za kuchanana, za kutukanana. Yaani tofauti na hapo hakuna uimbaji wengine. So ni wakasema lakini ukianza kuimba huku unaweza ukaimba nyimbo za maisha, unaweza ukaimba nyimbo za kuelimisha, nyimbo yani uko free kuimba chochote, lakini kwenye kurap huku kutukanana na nini, nikasema hayo sio mambo yangu. Ikanibidi nitoke kwenye, ikabidi nitoke kwenye kurap niingie kwenye uimbaji.
Oh, poa sana, poa sana. Sasa kuna watu pale wanatazama wanapenda uwarudishe way back, uwachanie freestyle. Kama utamchana Justin, Bin Justin, kama utamchana yeye Nado Boy, kama utamchana mwingine nani, Emoda, ni wewe sasa. Lakini wanachokihitaji wasikie freestyle ya kuchana ya Omari Nanare. Nitampa mic atuoneshe ile freestyle.
Ningechana lakini
Wanapenda, wape kidogo tu, sekunde mbili tu, sekunde mbili tu, sekunde mbili tu bana.
leo sipo vizuri kivi. Sauti yangu haiko sawa.
Ebane, mnasemaje? Sekunde mbili tu.
Next time I got you guys. Next time, next time.
Ebane, huyu jamaa sitoki hapa hajasema, hajatupa hata sekunde mbili.
Nina nyimbo wananikataa, nikawa naimbaje ile rap. Sikumbuki nyimbo, sikumbuki.
Imba tu yoyote. Maneno tu.
Mimi sipo vizuri kwenye freestyle sana kihivo.
Chane bana, mchane Bin Justin.
Unataka kugombanisha na wasanii?
So ndo amuonesha kama unajua kuchana.
Hamna ndugu yangu. Next time nitachana. Next time.
Ebane, ndo hivyo amesema kwamba kwa leo hayupo tayari. Na sasa napenda uniambie kati ya Omari Nanare, Bin Justin na Avri Simba, nani msanii baba
Mwaka huu, mwaka za mwaka jana.
mwaka huu na mwaka jana?
Huu mwaka ni mimi ndo msanii bora.
Wewe ndio msanii bora.
Hilo halipingiki. Yaani waseme nini waseme nini, lakini msanii namba moja huu mwaka ni mimi she. Na wakikosa kunitia kwenye top 10 au kwenye top 5, sasa wana roho mbaya. Hawaangalii mziki unaendaje.
Okay.
A.K Mzalendo TV, heshimu maamuzi yako.